Mambo ya kuzingatia ili Ukristo wako au utumishi wako uwe na maana, ni lazima uwe Mkristo wa maombi. Tukaona katika kitabu cha Mathayo 7:7, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17 hadi wa 18, tukaangalia na Yeremia 33:3 na maandiko mengine. Na jambo la tatu tuliona kuishi katika utakatifu. Kuishi katika utakatifu. Tukaangalia kitabu kile cha Waebrania 12:14 na Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 hadi 16. Na Bwana leo amenipa jambo la nne ya kusema na wewe asubuhi ya leo. Naamini utabarikiwa na ibada hii na Bwana atakubariki. Tukiendelea na yale mambo yote saba ya kuzingatia ili utumishi wetu uwe na maana katika maisha yetu. Jambo la nne, andika kulijua na kulitendea kazi neno la Mungu. Kulijua na kulitendea kazi neno la Mungu. Kulijua neno la Mungu peke yake haitoshi. Kulifahamu neno la Mungu peke yake haitoshi. Ni lazima ulijue neno la Mungu na ulitendee kazi neno la Mungu. Utumishi wako utakuwa na maana sana. Utakuwa na maana sana. Kitabu cha Zaburi sura ya 119 mstari wa 105, maandiko yanasema, neno langu ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Hayo ni maneno ya Mfalme Daudi akionyesha jinsi ambavyo neno la Mungu ndiyo taa ya miguu yake. Jamani, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Nikapata sifa za kanisa hili, ni waandishi. Mchungaji wenu ni mwalimu. Kwa hiyo unapita huko unakuta madaftari. Hebu wenye madaftari wanyoshe mikono juu. Nyanyua daftari lako. Si unaona? Unaona madaftari haya? Hongera sana Baba Askofu. Du. Mimi sasa mwinjilisti, ngoja leo nijitahidi kufundisha. Haya, wenye Biblia nyosha na juu. Biblia yako nyosha juu. Oh, Mungu awabariki sana. Wale wenye Biblia kwenye simu nyosha juu. Najua unayo lakini unaogopa. Hebu nyosha wewe ambaye una Biblia, una simu kwenye Biblia. Yaani hapo una Biblia lakini una simu. Biblia kwenye simu. Nyosha. Sasa jitahidi ununue Biblia, sawa? Maana Biblia za humu zinakuwa nyingi zimechakachuliwa. Nunua Biblia na Bwana atakubariki kwa kufanya hivyo. Sasa kulijua neno la Mungu peke yake haitoshi. Unalijua neno la Mungu na unalitendea kazi neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe. Hebu soma kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 9. Zaburi 119 mstari wa 9. Zaburi 119 mstari wa 9 anasemaje? Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Nimalizia kwa kufanyeje? Ehe. Vijana wenzangu siwezi mnaniangusha. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kufanyeje? Kwa kutii na kulifuata neno la nani? La Mungu. Ni lazima tulitii neno la Mungu. Ni lazima tulifuate neno la Mungu kwa gharama yoyote. Ni lazima ili maisha yetu, utumishi wetu uwe na maana. Ili utumishi wetu uwe na maana katika maisha yetu ya kila siku, ni lazima au tuna wajibu wa kulitii neno la Mungu na kulifuata. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa nini tulifuate neno la Mungu? Hatuwezi kumpendeza Mungu, hatuwezi kumlingana Mungu kama hatutafuata neno la Bwana, kama hatutatii neno la Mungu. Mahali pengine Biblia inaeleza Ya kwamba ni lazima tutii amri zake Mungu. Usiue, usizini, usiseme uongo. Zile amri zote ambazo unatakiwa uzitii, uzifuate, ni neno la Mungu. Chochote unachokiona kwenye ulimwengu huu kimetoka hapa. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaona milima imetoka wapi? Kwenye neno. Unaona mabonde, mito, ardhi, chochote unachokiona kwenye ulimwengu kimetoka kwenye neno la Mungu. Nani anakubaliana na mimi? Kwa hiyo hakuna chochote mpaka liwepo neno la Mungu ndio kinatokea kitu. Na ndio maana Mungu akasema na itokee mbingu na nchi, ikatokea. Lile lilikuwa ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanapenda kusoma neno la Mungu? Si tupo? Wangapi wamekariri maandiko kwenye Biblia yako kichwani? Nyosha mkono wako. Hata mawili tu, hata moja. Hakuna hata mmoja aliyekariri hata andiko moja. Nimemwona mkono hapa, hebu ngoja nisikie. Umekariri andiko gani na linasemaje?
Nimekariri Yeremia 33 mstari wa 3, nao unasema, niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua.
Pigie Yesu makofi. Si umeona kwenye Biblia ametoa andiko Yeremia 33:3, anasema niite nami nitakuitikia. Amuite kwa njia gani sasa? Si ndo kwa maombi? Unaona mtu kama huyu sasa anakuja hapa, anamwambia, anapiga magoti, anamwambia Mungu nisaidie, ninapitia wakati mgumu, nahitaji msaada wako. Maana amesoma kwenye andiko linasema niite nami nitakuitikia. Wapi kwa kumuita? Ni madhabahuni, anakuja mbele za Mungu akimsihi Mungu na akimwambia Bwana kwa zile shida anazozihitaji kumpelekea Mungu, Mungu anamjibu. Bwana asifiwe. Hajasema nenda kwa Johni, nenda kwa Frank, kamuite atakuitikia naye atakujibu mambo magumu, mambo makubwa magumu usiyoyajua. Wangapi wanapitia mambo magumu hapa? Nyosha mkono. Aya, wangapi wanapitia mambo mazito? Nisiseme magumu, mazito. Unaelewa mambo mazito? Hayo mambo unayapelekaga wapi? Ndio wale unakuta sasa mama fulani, yani kwenye chama, si ndio? Mko kwenye, anamwambia ngoja nikae na mamangu, nina ubuyu. Nina ubuyu. Nina ubuyu. Sijui unaelewa? Anasema nina nini? Nina ubuyu. Kifua kimejaa. Kifua kimejaa ubuyu. Sasa unaelewa ubuyu maana yake? Sio ubuyu huu wa kwenye miti ya Makambako. Ubuyu anaozungumzia hapo ni umbea, majungu. Umeelewa? Sasa namgawia eti nina ubuyu, kifua kimejaa. Mimi nilitegemea huyo mtu kifua kimejaa maneno ya Mungu. Wakati anapopitia mama fulani wakati mgumu, anafika pale anamtia moyo, usiogope, imeandikwa, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Yaani mtu amefika anatamani kufanya dhambi, Biblia inasemaje? Anamwambia, yani silimekali na waza dhambi. Biblia inasema Mithali 28:13, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Ghafla anaacha kutenda dhambi, anasema nikitenda dhambi hapa nitapata mabaya. Jamani, haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo lihifadhi neno la Mungu ndani yako. Na Na ndio maana Biblia inasema katika Zaburi 119 mstari wa 9, jinsi gani kijana aisafishe njia yake ni kwa kutii akilifuata neno la Mungu. Huwezi kutii kama huna neno la Mungu ndani yako. Huwezi kumheshimu Mungu kama huna neno la Mungu ndani yako. Huwezi kumpendeza Mungu kama ndani yako hakuna neno. Utakayotoa ni majungu. Hautatoa neno la kumtia moyo, la kumsaidia aendelee na safari ya wokovu ndani yako, kwa sababu hakuna neno. Kitakachotoka ndani yako si neno. Jamani, haleluya, haleluya. Tunapokandaa kanisa la Bwana la watu waendao mbinguni, ni lazima wawe wasomaji wa neno la Mungu, na si kulisoma neno, uliishi na kulitendea kazi neno la Mungu. Siku za leo tuna washirika ambao ndani yao wanajua na mistari mingi kichwani, lakini yale maandiko hayawaishi, yani hayaishi kile anachokisema. Bwana asifiwe. Anakuwa ni Mkristo ambaye ni pretender, yani mwigizaji, anakuja hapa anafanya maigizo tu. No. We are serving the Holy Ghost. We are supposed to live the holy life by meditating the word of God. Kulisoma neno la Mungu, wapendwa, aliishi kulisoma tu, unatakiwa ulisome, ulielewe, ulitafakari na ulitendee kazi neno la Bwana ndani ya maisha yako. Na huo ndio utakuwa Ukristo wako wenye maana. Jamani, haleluya. Tunaelewana watumishi wa Bwana? Thank you Jesus. Sasa andika faida ya kulijua na kulitendea kazi neno la Mungu. Faida ya kulijua na kulitendea kazi neno la Mungu. Nimeandika faida kama kadhaa hivi, kama 4 5. Lakini ziko faida nyingi sana za kulijua na kulitendea kazi neno la Mungu. Neno la Mungu, faida ya kwanza, humpa mtu hekima na maarifa ndani yake. Yaani hili neno la Mungu faida yake ni kwamba humpatia mtu hekima na maarifa ndani ya huyo mtu. Neno la Mungu likiingia ndani ya mtu lina tabia, lina kawaida ya kumpa hekima na maarifa. Misali sura ya 2 mstari wa 6. Maandiko yanasema, kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, kinywani mwake hutoa maarifa na ufahamu. Mara nyingi sana hata watu ambao hawajaenda shule, sijui hawajaenda wapi na wapi, hao watu wakiwa ni wasomaji wa neno la Mungu ndani ya huyo mtu, mara nyingi waga wanapewa maarifa. Yaani hili neno ni zaidi ya philosophy, ni zaidi ya anatomy and physiology, ni zaidi ya vitu vyote unavyovisoma vya vitabu vingine. Kitabu hiki ukikisoma, ukakitafakari na kukiishi, wewe lazima tu utapata maarifa na ufahamu ndani yako utaingia. Hivi mtu kama Petro alikuwa msomi? Petro alikuwa ni nani? Si alikuwa mvuvi? Jamaa alikuwa mvuvi tu, anavua zake samaki, hata ana hata elimu, ana elimu ya kuvua tu samaki. By the way, akakutana na Yesu akamwambia, sikiliza, wewe nifuate. Akamwambia Petro, nifanyeje? Hakusema na samaki zangu hizi na akaangalia, anasema nimfuate nani? Yesu animfuate. Akamfuata. Akawa mvuvi wa watu. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Mambo ya Mungu yana kanuni zake. Yaani mambo haya ya Mungu haya yana kanuni. Pasipo kufuata kanuni za Mungu unapotea. Hata kama upo kanisani na wanajua ni mtumishi, lakini unaweza kuwepo mtumishi kanisani na ukaitwa mzee wa kanisa, ukaitwa mzee labda mkuu wa idara fulani, Lakini ukashangaa huyo mtu akapotea. Hausomi maandiko. Biblia inasema watasema, Bwana tulifanya haya kwa neno lako, tulifanya haya kwa hivi na vile. Atasema ondokeni kwangu nyie wote watendao mabaya. Watu gani? Waliokuwa kanisani, waliokuwa nje, walikuwa humu. Hebu pata maarifa kutoka hapa. Haleluya. Maarifa na ufahamu viongezeke kutoka hapa. Jitahidi sana kusoma Biblia, jitahidi. Na usiishie kuisoma tu, itafakari. Usiishie kuitafakari, litendee kazi neno la Bwana. Wazee wangu, haleluya. Jambo la pili, faida ya pili, neno la Mungu humuongoza mtu katika njia sahihi. Hawezi kupotea mtu ambaye analisoma neno la Mungu, analitafakari neno la Mungu na analiishi neno la Mungu, hawezi kupotea. Humuongoza mtu katika njia sahihi. Zaburi hiyo hiyo 119 105 tumesoma hapo. Na faida ya tatu, humletea mafanikio mtu na baraka. Huleta mafanikio na baraka ndani ya mtu. Kitabu cha Yoshua 1:8 maandiko yanasema, na kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapo lifanikisha njia yako. Neno la Mungu hilo ukilitafakari linakufanikisha maishani mwako, lakini ndipo itakapofanyaje? Utakapositawi sana. Neno la Mungu linamstawisha mtu. Kama unabisha, angalia mtu ambaye analisoma neno la Mungu, achana na kuokoka, maana wanaosema wameokoka ni wengi, lakini hawaishi maisha ya wokovu. Sawa? Anaolisoma neno la Mungu, analitafakari neno la Mungu, analitendea kazi neno la Mungu, ni tofauti na mtu mwingine. Hata maisha yake tu yanabadilika. Unaona tu anastawi. Kadri anavyozidi kuendelea na utumishi, anaendelea kustawi, anaendelea kustawi. Jamani, haleluya. Na safari ya wokovu hivyo hivi, ukianza safari ya wokovu, kama ulikuwa yani, unajua hata ukiokoka Mungu anakupa sura nzuri, Anakufanya, anakutengeneza. Jamani, Bwana asifiwe. Wenyewe wenyewe mnajijua, mtu ambaye anakunywa pombe na mtu ambaye hanywi pombe kuna utofauti, hata muonekano tu, hata morphology tu. Ukiangalia morphology unaona utofauti kati ya mtu anayekunywa pombe na mtu ambaye hanywi pombe, unaona vitu viwili tofauti. Why? Kwa sababu wewe una nuru ndani yako. Yesu yuko ndani yako. Wakikuona hivyo wanamuona Yesu ndani yako. Hujawahi kuona mtoto ana miaka 22 tu lakini anaonekana ni mzee? Hamjawahi kuona? Wapo. Mpaka unasema, huyu jamaa mbona ana miaka kama 40, kumbe ana miaka 20. Shetani akiingia ndani ya mtu anamchakaza. Nawaambia, kama unabisha tenda dhambi uone. Unachakaa. Haui na sura ile ya Kristo ndani yako. Hapo unajua ukitenda dhambi hadi watoto wadogo wanakushangaa, Yaani hawana connection na wewe. Unaweza ukapita hivi pa pa pa, mtoto ukipita hivi, kwa mfano hao watoto hao wanatembea na Mungu, hawana dhambi yoyote. Na hasa ukizingatia ndio Wakristo ambao wanakuja kanisani, hivi vitoto vidogo hivi vina dhambi gani? Sasa angalia, unashangaa tu. Yaani mtoto unashangaa huyu mdogo anakuchukia tu. Mbona ananichukia mimi, sina chochote? Dhambi. Dhambi. Dhambi inamfanya hata mtoto mdogo tu akikuangalia hivi usoni anajisikia vibaya. Hujawahi kuona tu unamfuata unamwambia uncle, anakuambia sitaki. Lakini huo utafiti wangu, mimi si daktari. Sijasema imeandikwa humo. Huo utafiti wangu, amina. Mtoto mdogo tu ukimshika hivi, uncle, mambo. Unaona, si mbona amenitabasamia? Sasa nenda wewe ambaye umetenda dhambi, ukisogea tu anaona giza. Anaona giza, anashangaa tu, anachukia, amekukunjia ndita. Why? Dhambi. Mwambie acha dhambi za siri wewe.
Mwambie jirani yako acha dhambi za siri. Sasa kamtolee mfano kwa mtoto. Mchukue, nenda twende tukawasalimie watoto. Sijasema kwamba hiyo ndio imeandikwa kwa uzoefu wangu mdogo. Jamani, Bwana asifiwe sana. Faida nyingine, neno la Mungu ndani ya mtu humjengea mtu imani thabiti. Imani thabiti. Neno la Mungu ndani ya mtu linamjengea imani thabiti. Unaweza ukasoma kwenye kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa kusoma neno la Mungu. Sasa mchungaji wako anaona, anasema, naona hapa sasa tunaenda kupandisha, mnahitaji gorofa labda hizi. Mnapandisha gorofa humu tena. Inahitaji balcony. Tunapiga hapo balcony. Tunataka tujaze watu humu juu, pale juu, pale juu, wawe wanakaa wengine juu kule. Yeye kashaona katika ulimwengu wa roho, anakuletea wewe ambaye pia wa rohoni mwenzake ili muelewane. Sasa amesikia wapi? Kwenye neno la Mungu. Maana imani chanzo chake ni kufanyeje? Ni kusikia. Lakini sio kusikia tu, huko kusikia kunakuja kwa kufanyeje? Kwa kusoma neno la Mungu. Mahali pengine Biblia inasema imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa sikiliza, imani tafsiri yake huwaga tunaona ushindi kabla ya kutokea ushindi. Tunaona kitu kutokea kabla ya kitu hakijatokea. Yaani ni zaidi ya mwanasayansi, ni zaidi ya engineer. Unaona jambo limetokea kabla halijafanyaje? Mimi wale kanisani nawaambiaga, ibada ya kwanza Bukujelo, ibada ya pili Bukujelo. Mnaelewa Bukujelo? Wale watu wa mitaani. Bukujelo 1500. Ibada ya kwanza watu 1000, ibada ya pili 1000. Na saizi kanisa nina watu 300 na, lakini nawaambia naona watu wangapi? 1000 mia ngapi? Ibada ya kwa Naweza kusema huyu mchungaji kama ni taila Ni kama hajielewi hivi, inakuwaje anaona ibada ya kwanza watu 1500 wakati ndo kwanza tuko 300. Mtu mwenye imani anaona ushindi kutokea kabla jambo halijatokea, maana ni neno la Mungu. Jamani, haleluya. Sasa akisema tunaanza ujenzi wa balkoni hapa, kuna mwingine anasema yani mchungaji ajui sasa ajui, sasa ajui, sasa ajui nini? Mimi nimeona kwenye ulimwengu wa roho tayari. Na ndio maana unasema Mungu akisema nitakubariki atafanyeje? Atakubariki. Ndio kanuni yake. Wewe ndio ukae kwenye kanuni. Tatizo la washirika wetu ni kwamba hawakai kwenye kanuni. Baraka za Mungu utazisikia kwa wengine? Hapana, usizisikie kwa wengine. Wewe ndio unatakiwa upokee hizo baraka. Jamani, Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Aya. Neno humsaidia mtu kushinda dhambi. Neno la Mungu humsaidia mtu kushinda dhambi. Zaburi 119 mstari wa 11 anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Yaani usipoweka neno la Mungu wewe lazima utende dhambi tu. Lazima utatenda dhambi. Ila ukiliweka neno la Mungu utajua tu kwamba moyoni mwako ukiliweka neno, kuna mahali pengine ukitaka kutenda dhambi anasema linakuambia, linakukosoa neno la Mungu. Unajikuta tu huwezi kutenda dhambi. Zaburi 119 mstari wa 11 na Mithali sura ya 28 mstari wa 13 ndio isema pale, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
Atapata rehema. Neno hutuimarisha katika mapito mazito na majaribu na hatimaye kushinda. Neno la Mungu likikaa ndani ya mtu lazima apitie majaribu, ni lazima. Lakini akipitia majaribu, nini tunategemea ndani ya huyo mtu? Ni kushinda majaribu. Kinachomfanya ashinde majaribu ni neno la Mungu ndani ya huyo mtu. Mathayo sura ya 4 mstari wa 4. Hapa tunamuona Yesu mwenyewe akajibu akasema, imeandikwa mtu hataishi kwa mkate tu. Yaani Yesu ameenda zake siku 40 kuomba, anatoka pale, ana mtu wa kwanza kukutana naye ni shetani. Baada ya kutoka kwenye maombi ya siku 40, mtu wa kwanza kukutana naye ni shetani. Ikiwa wewe ndiye mwana wa Mungu. Mimi nifikiri pale atatokea malaika atamtia moyo, atamwambia anakutana na shetani. Mara nyingi ukimwendea Mungu, ukimtafuta Mungu kwa viwango, lazima ukutane, mtu wa kwanza utakutana naye shetani ili akujaribu. Unawezaje kushinda? Ni neno la Mungu ndani yako. Yesu akatumia neno la Mungu akamwambia, imeandikwa mtu ataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Zaburi sura 23 mstari wa kwanza hadi wa 4. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kuna mahali pengine inasema, nao nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami, gongo lako na fimbo lako vyafanyeje? Vyafanyeje? Nifariji. Hiyo yote ni kwa sababu neno la Mungu liko ndani ya mtu. Haina maana kwamba hutapitia nyakati ngumu. Haina maana kwamba hutapitia shida, utapitia wakati mgumu na mateso mengi, lakini kitakachokufanya ustahimili katika hayo ni neno la Mungu ndani yako. Jamani wapendwa, mpo tayari kuhifadhi neno la Mungu? Mpo tayari kulihifadhi neno la Mungu ndani yenu? Mpo tayari kulitendea kazi neno la Mungu ndani yenu? Mpo tayari kulitendea kazi neno la Mungu ndani yenu? Nyosha Biblia yako, fanya hivi. Fanya hivi. Sema, Bwana Yesu, nisaidie niweze kulisoma neno lako na nilitendee kazi neno lako. Mara nyingi Bwana nimekuwa nikihubiriwa, lakini nimekuwa ni mkaidi. Nisaidie Bwana, neno lako likae ndani yangu, neno lako likae moyoni mwangu, ili Mungu niweze kukutumikia wewe katika jina la Yesu. Wapendwa, neno la Mungu ni la lazima kwa Mkristo. Kuna wakati ambao nilipitia wakati mgumu sana. Nilipitia changamoto kubwa sana. Lakini ashukuriwe Mungu yule ambaye aliniokoa nikamfahamu Kristo. Mimi hapa unaniona ni ushuhuda wa maisha yangu. Kuna wakati nimepitia wakati mgumu, kuna wakati nilipitia wakati mzuri. Mpaka nakuja kuwa mchungaji wa kanisa la pale nalochunga, haijawa rahisi. Kilichokuwa kinanisaidia mimi kwenye utumishi wangu na mapito naopita ni neno la Mungu, sio kingine, ni neno. Kuna wakati baba nilikuwa namshirikisha, baba napitia 1 2 3, ananiambia mwanangu fanya 1 2 3. Lakini nikasema sasa nampigia babangu kila siku mpaka lini? Halo. Nilihisi kwamba nikiwa na mzee wangu babangu aliyefariki, nilijua kwamba nitakuwa naye muda wote. Kumbe sikujua wakati wa Mungu. Mungu akisema unaondoka, unaondoka my friend. Yaani Mungu Bwana anaga formula, ndio maana mimi namuogopa sana Mungu.
Kwa sababu Mungu anaweza akakugeuza dakika sifuri ukawa udongo. Ndio maana acha kiburi, acha kiburi, acha majivuno. Be humble, mnyenyekevu, nyenyekea. Nikawa nimewambia watu wa Ijumaa kwamba Mungu amekuinua, Mungu akakubariki, ukaimba, ukafanya vizuri, watu wakabarikiwa. Mpe Mungu utukufu. Nyenyekea, ndo kwanza sema, ndo kwanza mimi nahitaji msaada wako. I am nothing, I need your helper. Mungu atakuwa pamoja na wewe. Si nilijua nitakuwa na mzee wangu kila siku, kumbe Mungu. Afu unajua mzee wangu alivyomchukua, nimetoka naye nyumbani, tunaenda kwenye maombi ya Ijumaa yale, akiwa ameketi zake kwenye sofa pale anaomba, Mungu akawa amemchukua kwa namna hiyo. Yaani mko naye vizuri, afu anaondoka mwenzako kwenye maombi anaondoka. Kwa hiyo ndo nikaanza kujihisi, kumbe natakiwa kumtegemea Yesu. Kuna wakati nilikuwa napitia wakati mgumu, lakini nampigia simu, baba, hapa nafanyeje? Ananiambia fanya 1, 2, 3. Wakati mwingine nampigia mwangalizi wangu, hapa nafanyeje? Askofu wangu wa jimbo, hapa nafanyeje? Fanya 1, 2, 3. Wakati mwingine askofu wetu mkuu, 1, 2, 3. Kuna mambo ambayo utapitia, hutahitaji msaada wa wanadamu. Halo. Kuna mambo ambayo utapitia mama yangu, utapitia baba yangu, hutahitaji msaada hata wa ndugu, hutahitaji msaada hata wa rafiki yako, hutahitaji msaada wa baba yako, utahitaji msaada wa Yesu Kristo peke yake. So nikaamua kuyanyosha mambo yangu yote kwa Kristo Yesu, hata nipitie wakati gani mkuu. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasemaje? Ninamtafakari Ayubu. Ayubu anasema tupate mema tu na mabaya ampate nani? Hivi unaelewa hiyo sentence? Manake mabaya ni sehemu yetu. We need to focus to Jesus. We need to fix our eyes to Jesus. Tunatakiwa kumtazama Yesu Kristo alianzisha imani yetu. Huyo ndio tunatakiwa kumtazama. Kwa sababu hiyo utapitia magumu, haina maana kwamba umwache Yesu, mtazame Yesu. Utapitia shida, ni kweli, hizo shida ni sehemu yako kabisa. Unatakiwa mtazame Yesu. Na kuna watu ambao wamekuwa wepesi sana kuwakimbilia wanadamu kuliko kuanza na Mungu. Na ndio maana jambo langu la kwanza kabisa nikawaambia wapendwa, jambo la kwanza kabisa kwenye utumishi wetu ni kumpa nafasi ya kwanza Yesu Kristo, hawe nafasi ya kwanza. We, mimi saizi uniambii chochote. Ninapopitia magumu najua yuko Yesu anamaliza. Haleluya. Yuko Yesu anamaliza. Najua hata hayo unayopitia yuko Yesu anaenda kumaliza. Wewe sio wa kwanza kupitia hayo. Yesu ndiye jawabu la mwisho. Haleluya. Kwa hiyo usinungunike. Wakati mwingine ukipitia magumu ndo kwanza mshukuru Mungu. Mwambie Mungu, katika hili nakushukuru, naomba nipe funzo kupitia hili nikuelewe zaidi. Jamani, Bwana asifiwe. Watu wanafikiria wakipitia magumu, mateso, wanafikiri kwamba Mungu amewaacha. No, Mungu hajawaacha. Na wakati mwingine Mungu anakuwa karibu sana wakati huo mgumu. Wakati wanadamu hawakuelewi elewi, huo ndio wakati wa Mungu kuwa karibu sana na wewe. Bwana asifiwe. Sasa si unajua sisi wanadamu tunapenda sifa. Tunapenda kusifiwa. Ukifanya vizuri, mtumishi, Mungu akubariki. Yaani wewe pale umewazidi wote. Wewe mtumishi wewe una ise wewe mtumishi uko vizuri. Wewe zile sifa si unalewa? Ukilewa unamsahau aliyekupa hizo. Hivyo vipawa aliyekupa unamsahau. Unajaribiwa. Ndio mwisho wa anguko lako. Lakini unapitia wakati mgumu unamwambia Bwana. Umepitia wakati mzuri unamwambia Bwana. Umepitia wakati ambao watu wanasema hakika wewe mtumishi uko vizuri. Unasema bado sitoshi.
Bwana anahitaji msaada wako. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya watu wa Mungu. Jambo la tatu, amini jambo la tano, kumtumikia Mungu kwa upendo na unyenyekevu. Kumtumikia Mungu kwa upendo na unyenyekevu. Mwanzilishi wa unyenyekevu ni Yesu mwenyewe. Na mwanzilishi wa upendo ni Yesu mwenyewe. Isaya 66 mstari wa pili, 53, Isaya 66 mstari wa pili na Isaya 53:7. Yesu ndiye mwanzilishi wa upendo. Yesu ndiye mwanzilishi wa unyenyekevu. Hata huyo mume wako au mke wako hawezi kusema mimi nipo tayari kufa kwa ajili yako. Na hata akisema mdomoni, lakini ondoka wewe ufe, alafu waambie yeye tunaingia na wewe mume wake, wanakubalije? Wanakataa. Kwa nini? Kwa sababu upendo wa kweli ni wa kutoa uhai wako kwa ajili ya mtu mwingine. Ndio aliofanya Yesu. Akatoa uhai wake kwa ajili ya sisi sote ili tupate neema ya wokovu. Kwa nini wewe usijitoe kwa ajili ya maisha ya Mungu? Kwa nini wewe usijitoe kwa ajili yake Yesu Kristo? Na hata wakitokea watu hapa wakisema mimi nipo tayari kumkana Yesu, wewe utokee useme mimi nipo tayari kufa kwa ajili ya Yesu. Wapendwa, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Hata huyo mtumishi ambaye anakuja huyo mama mchungaji kiongozi, naamini tutamtumikia nani? Bwana. Only that, only that. Tutamtumikia Bwana. Kwa sababu wapendwa, wewe fikiria kuna jambo gani? Nilikuwa napita na mamshuhudia mama mmoja hapa anauza duka la vyombo. Akawa anasema, mchungaji, hivi kuna jambo lolote duniani ambalo ni geni? Hakuna jipya. Jamani, kuna jambo jipya duniani? Hujawahi kuona nini? Unataka kuona milima? We milima uioni? Nini ambacho wewe unataka ukione? Hujawahi kuona ndege? Au unataka kuona mtu akasimama pale juu? Unataka kuona nini? Hakuna jipya chini ya mbingu. Kama maji ya kunywa tunakunywa wote hayo hayo. Wote tunaenda washroom, si ndio? Si ndio? Nini sasa? Hakuna jipya ndugu yangu. Yaani hapa jipya jambo la maana na akili ni kumtumikia Mungu peke yake. Kwa sababu baada ya hayo utakufa, ukifa unaenda wapi? Sasa ungemtumikia tu Mungu wako. Eti kutumika, mtu anakwepa kutumika. Unakwepa kutumika wakati wewe unajiandalia maisha yako ya umilele. Hayo unaoyatafuta ndugu yangu yana mwisho wake. Yana mwisho. Na ndio maana unaweza ukaona mtu anaenda anafika miaka 100, imezidi sana 100 labda anaondoka. Kila jambo lina mwisho wake. Jitahidi umalize vizuri. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6. Baba askofu hao bwana kweli na washirika wazuri wanaandika wote. Wanainama wanaandika. Hii nimeibeba hii. Hii inaenda na mimi kuwapa washirika wangu. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3 hadi wa 4. Nyie mko vizuri sana. Safi sana. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, naomba tuishi jambo hili la 5, la 6 na la 7. Bwana atanipa neema baadaye tumalize. Kwa hiyo jitahidi uwe mnyenyekevu mbele za Mungu. Jitahidi uwe mnyenyekevu, mtu mwenye upendo. Sana watu ambao hawajamjua Kristo wamjue Kristo. Fanya hiyo kazi. Upendo wa kweli ni wa kumleta mtu kwa Kristo akamjua Kristo kama wewe ulivyomjua. Hivyo unajisikia tu kila siku umekaa na mama fulani hapo. Mama nani eti? Mama nani unaitwa? Mama Lea. Kila siku namuona amekaa Mama Lea na mama nani? Mama Chaula. Chaula. Mama Chaula na Mama Lea. Kila siku nawaona wako hivi hivi. Mungu anatamani tu watu wa kuongeza kila siku unamleta mtu kwa Kristo Yesu.
Mpaka baba askofu aseme hii beacon hazitoshi. Sasa inabidi tuondoe ile ni hospitali, eh? Tuiondoe ile hospitali, tupanue hapa, wale tuwatoe hapa, tuongeze, watu ni wachache. Sasa fikiria, huyu akamleta mtu kwa Yesu, huyu akamleta mtu kwa Yesu, huyu bibi yangu akamleta mtu kwa Yesu, halafu na wewe ukamleta kwa Yesu, tutakuwa wangapi hapa? Usione fahari kukaa na huyo mwenzako kila siku mnaangaliana, mnajuana. Inatakiwa tunapishana hapa, tujuani. Huo ndio upendo wa kweli. Uko pale ofisini, unatumika pale ofisini kwako, lakini watu hawajui kama umeokoka, hawajui. Wengine hata ukisema tu Bwana asifiwe, anakuepesha. Habari za saizi. Nimekwambia Bwana asifiwe. Mimi nikawa nimewambia watumishi wa Mungu hawa, mimi nilipokuwa hospitali, yani jambo la kwanza tunaanza kumwomba Mungu kabla ya operation. Tunamwomba nani? Mungu. Halafu tukimwomba Mungu tunaingia kwenye operation, tunafanya kazi. Lakini kwa kumuita Mungu. Wenzangu, madaktari wenzangu kwenye shift tunajua tunapokezana. Siombei, lakini unashangaa mwenzako ametoa kaenda. Unasema aherede. Kihe, sijui niko sasa. Mtanifundisha. Aherede. Mwenzako anaingia kwenye operation nini? Tayari ameondoka. Sio kwamba anapenda, anashangaa tu maluelue anaona. Lakini ukimshirikisha Roho Mtakatifu, Bwana nisaidie, ninaenda kufanya hii operation. Na kualika Bwana unisaidie, kamata mikono yangu. Unawaombea na wafanyakazi wako, manesi wako pale. Alafu mnaingia kwenye operation huku mkiwa na Roho Mtakatifu. Unafikiri operation italeta tofauti? Hamna. Operation zangu zote nilizozifanya hakuna hata mmoja niliyomlaza chini. Haka. Kasoro moja tu ile ambayo nilipatiwa wakati mgumu mimi. Ile niliyowasimulia Ijumaa. Hiyo tu ndio ilikuwa kama jaribu, lakini sio jaribu. Kila jambo lina sababu kwa mtu. Bwana asifiwe sana. Upendo uwe ni kipaumbele. Kanisa la Makambako Christian Revival, Revival Center Church. Wapendwa, hapa pawe ni mahali pa makimbilio. Watu watamani kumjua Yesu wa mahali hapa, kwa kuonyesha wewe upendo wa kweli, kwa kuwaleta watu kwa Kristo Yesu. Lakini pia jitahidi sana, hata kama Mungu amekuinua, amekupeleka viwango vikubwa, kubali kuwa mnyenyekevu. Hiyo ni kanuni ya Mungu. Na ukifanya hivyo utumishi wako utakuwa na maana sana. Naomba usimame. Utakuwa na maana sana. Unyenyekevu wapendwa. Unyenyekevu. Nyenyekea. Wana praise na waomba ndugu zangu. Unyenyekee. Nyenyekea. Umeimba, watu wakabarikiwa, nyenyekea. Nyenyekea. Bado unahitaji msaada wa Mungu mwenyewe. Yesu Kristo akiwa pale msalabani, yeye alikuwa amekubali kupata mateso kwa ajili yetu. Kumbukeni, Yesu ni Mungu mwenyewe. Yesu ni Mungu. Lakini akaacha enzi na mamlaka, akashuka chini, akavaa mwili wa dhambi ili mimi na wewe tupate uzima. Naomba tusimame. Kila siku, kila saa. Unaweza ukafunika macho yako mbele za Mungu na ukanyosha mikono yako kwa mfalme Yesu.
Kila siku, kila saa, mwaminifu, mwaminifu, kila siku, kila saa, mwaminifu.
Watu wako wa mahali hapa, unalipenda kanisa lako e Bwana, unawapenda watakatifu wako wa mahali hapa e Yesu. Wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu Bwana, wewe ni mwaminifu Bwana. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya baba yule, asante kwa ajili ya mama yule, asante kwa kijana wa kike na wa kiume Bwana, asante kwa ajili ya mtoto yule Bwana. Wewe ni mwaminifu katika maisha yetu Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watu wako hawa. Hawa ni wa thamani sana mbele zako e Bwana. Ninaomba Bwana neema yako, ninaomba uwepo wako na nguvu zako. Ninawaombea Bwana roho ya hekima na maarifa ndani yao. Ninawaombea e Bwana achilia roho ya maombi ndani yao. Ninawaombea roho ya kusoma neno lako. Ninawaombea e Bwana achilia upendo na unyenyekevu ndani yao. Wako wachungaji wasaidizi mahali hapa, wako wakitumika na mchungaji wao kiongozi wa mahali hapa e Bwana. Wako wazee wa kanisa Bwana, wako mashemasi mahali hapa Bwana, wako viongozi wa idara, wako Bwana wana sifa, praise and worship Jesus, wanakwaya mbalimbali mahali hapa kanisani e Mungu. Watu hawa wanakutumikia wewe Mungu, naomba wakumbuke Bwana, ninaomba wakumbuke Yesu, naomba wakumbuke Mwokozi wangu, ninaomba wakumbuke. Kumbuka utumishi wao e Bwana, wasio wamepoteza mbele zako chochote wanachokifanya madhabahuni pako mahali hapa Bwana, ukakitafakari mbele zako. Achilia baraka ndani ya maisha yao Bwana, wabariki watumishi wako hawa Bwana, wafanyie jambo jipya katika maisha yao. Wale ambao hawajapata wenzi wao katika jina la Yesu, Bwana ukakutane nao. Wale ambao Bwana wanapitia masumbuko, wengine ni wagonjwa, wengine wana kisukari, wengine wana kansa, wengine wana HIV, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana, ninajua ya kwamba hakuna gumu kwako, yote yanawezekana kwako. Nami Bwana nimesimama kama kuhani wa zamu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nimeona ukiponya wa HIV, nimeona ukiponya wenye kansa, nimeona ukiponya wenye kisukari. Ramashaka payako ramasika, kamata papa mahali popote panapokuma, ugonjwa wote kamata katika jina la Yesu. E Bwana, ninatuma neno lako ya masaka yako ya paya kwa jina la Yesu. Achilia uzima ndani ya mama huyu Bwana, achilia uzima ndani ya baba huyu, achilia uzima ndani ya kijana wa kike na wa kiume, achilia uzima ndani ya mtoto huyu Bwana, katika jina la Yesu. Yes. Thank you Jesus. You are the miracle working God. There is no like you Jesus. Ora masaka ya makoya, katika jina la Yesu. Magonjwa achia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Achia magonjwa, achia magonjwa, achia magonjwa. Magonjwa sio sehemu yetu kwa jina la Yesu. Achia magonjwa, achia kansa, achia HIV kwa jina la Yesu. Bwana achilia uzima. Bwana achilia uzima. Oh Yesu, wewe unaponya Bwana. Wewe ni Mungu halisi. Wewe ni Mungu unayeishi Bwana. Kutana na watumishi wako hawa, kutana na kanisa lako hili Bwana, kutana na vijana wa kike na wa kiume. Yesu asaidie vijana wa mahali hapa Bwana.
Wasaidie Bwana, wasaidie mabinti wa mahali hapa Bwana kusimama imara na Bwana, wasirudi nyuma. Oria basaika ya bakodia sekeaposaika. Hata mtakapopitia magumu msimwache Bwana. Oria basaika yako yasika ya masaka yako yasika, katika jina la Yesu. Bwana achilie nguvu mpya ndani yako. Bwana akutie nguvu katika safari ya wokovu. Usimtende Mungu dhambi, usimtende Mungu dhambi. Oria masika, oria masaika, oria masaika, oria masaika. Wapendwa, dhambi ni mbaya, dhambi inaua, dhambi inamaliza mtu. Oria masaika, oria masaika, oria masaika. Unahitaji msaada wa maombi, kimbia mbele niombe pamoja nawe. Unahitaji msaada wa maombi, kimbia mbele haraka niombe pamoja nawe. Oria masika kaka. Naona nguvu ya Mungu mahali hapa. Ninaona nguvu ya Mungu si ya kawaida. Oria basaka kaka. Ringa siko kaka. Ukifika hapa mbele, nyosha mikono yako juu. Ruma shika posi kaya. Rima siko pasakai. Riko saika kaya. Rama siko rama saika paya kosia. Sakaya makuria. Baba Askofu, naomba pamoja na wachungaji. Oria basika kaka. Oria masaika. Riko sakakaya. Oria masaika, wazee wangu wa kanisa. Rimosha kakaya basi. Rusha kapaya kosakia. Mwamini Mungu, tumwamini Mungu. Hakuna jambo la kumshinda. Yote yanawezekana kwa Bwana, yote. Yote, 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 yote. Hura masaka yako yasika. Hura mashaka ya bakuri basika. Ninaona nguvu ya Mungu ndani yako. Ramasaka pia kosi ya kaya. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kila kilichokuwa kinyume ndani yako, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninavunja kwa damu ya Yesu. Bwana arejeshe furaha ya wokovu ndani yako. Hula masaya koria basaika ramasiko kaya koya rimasaya koya saika, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, ninaachilia nguvu mpya, ninaachilia uweza mpya. Ramasaya koya ya kesi ya kaya, kwa jina la Yesu. E Bwana, achilia mafuta mapya, achilia mafuta mabichi kwa mtumishi wako, achilia nguvu mpya kwa mtumishi wako e Bwana. Ramasaya koya, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana, rejeshe nguvu zilizopotea. Ramasaya ramasika yakasiaka romasaika, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nenda kamtumikie Bwana. Huria masika ya koria sika ramasaika paya koria. Bwana, achilie nguvu ndani yako, achilia uwezesho wa kimungu, achilia mafuta mabichi. Ramasaika poya, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, mtie nguvu mama huyu Bwana. Ramasiko kaya. Baba, achilia nguvu mpya ndani yake, achilia nguvu mpya ndani ya mtumishi wako, achilia mafuta mabichi ndani yake, uweza wa kimungu ndani yake, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana, achilie nguvu mpya ndani yako kwa jina la Yesu. Kila matesa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Rumasia kaya koya, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. E Bwana, achilia nguvu mpya, achilia nguvu mpya ndani yake Bwana, achilia nguvu mpya ndani yake Bwana.
Diabasi. Oh, diabasi. Oh, diabasi, oh, diabasi. Oh, diabasi, oh, diabasi. Baba, achilia nguvu mpya ndani ya mtumishi wako Bwana. Achilia nguvu mpya. Achilia nguvu mpya Bwana. Achilia nguvu mpya ndani ya mtumishi wako. Ori, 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 ori. Achilia nguvu mpya ndani yako. Achilia nguvu mpya ndani ya mtumishi wako. Mashemasi msaidie. Rimasa yako. Kwa jina la Yesu Kristo leo. Bwana, achilia nguvu mpya ndani yako. Kwa jina la Yesu. Bwana, achilia nguvu mpya ndani yako. Lamasika kila mateso kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana, achilia nguvu mpya ndani yako. Ramasaika kayo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana, achilia nguvu mpya ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, achilia nguvu mpya ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, achilia nguvu mpya ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Lamasiko yakoya rama masiko. Yesu alikufia msalabani kwa ajili yako. Yesu aliteseka kwa ajili yako. Oh, Yesu. Bwana mkumbuke, kumbuke mama huyu, kumbuke dada huyu wa Bwana. Baba, mkumbuke dada huyu. Oria masaika, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kila mateso kwa jina la Yesu. Baba, mvike nguvu mpya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu. Baba, ninaomba achilia nguvu mpya ndani ya mama huyu, nguvu mpya kusonga mbele, Bwana. Oh. Saiko. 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 Orias. Orisika. Orisika tiesi. Oribasi. Oriabasi. Oriamasaika kariamasi. Oriabasi koriabasaita. Rikosha kaposiaka. Rinalabosia makoria basaita. Oriamasaika koria. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kanisa lako. Baba, asante kwa ajili ya watu wako hawa Bwana. Naomba Bwana wakumbuke katika utumishi wao. Usiwaache Bwana. Wakumbuke Mungu wangu. Kumbuka WWK, wakumbuke CMF, wakumbuke CS, wakumbuke DMS. Kumbuka idara zote Bwana katika kanisa lako. Kumbuka wamama hawa Bwana, kumbuka mabinti hawa Bwana, kumbuka wababa hawa Bwana, kumbuka vijana wa kiume Bwana, kumbuka watoto wa kanisa hili.
Kumbuke mchungaji kiongozi wa mahali hapa, kumbuka wachungaji wasaidizi, kumbuka Bwana washemasi, katibu. Bwana kumbuka Bwana viongozi wote wa idara. Yesu, wakumbuke washirika wote. Baba, wakumbuke kanisa lako, asiwepo hata mmoja atakayepotea. Baba, wasaidie, wape neema ya kukufahamu Mungu siku zote za maisha yao, hata watakapopitia magumu. Baba, watie nguvu, waimarishe, waendelee na safari ya wokovu. Asiwepo hata mmoja atakayegairi na kurudi nyuma, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.